Kaitaba Bukoba, Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya Namungo Football Club, mchezo wa ligi kuu ya NBC wanakutana leo hapa. Jambo la kusubiri na kuona ipi ambayo itakuwa na wakati mzuri kwa dakika 90 za mtarange huu. Bila shaka watakuwa wameandaa furaha kwa wana Kaitaba ama wana Kagera kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu na kutoka katika eneo. Alama zao ni 10 ambazo wamezikusanya mpaka hivi sasa, wakiwa wameweka kambani mabao 7 na kuruhusu kufungwa mabao 13, na wanakwenda kuanza katika kikosi chao Ramadhan Mohamed Chalamanda 4-3-3, Tarik Seif Kiakala, Eric Mwijage, Neema Mwambashi kutoka Tanga, lakini mechi kamishna Ahmad Simba yeo wa Kagera, Mechcom ni Mbuya Kilima kutoka Kigoma. Anga ikiwa anapendeza, lakini pitch nayo vile vile iko sawasawa. Isiaka Mwalile mwamuzi kutoka Dar es Salaam akianzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Twende sambamba uweze kushuhudia pambano ili Kagera Sugar dhidi ya Namungo Football Club, NBC Premier League. Pius Charles Buswita ajaribu kutengeneza mipango. Geoffrey Julius. Hey. Mpira wake umekwenda nje. Geoffrey Julius Luzendaze.
Ilikuwa pasi mkaa Pius Buswita akaiweka kwa Geoffrey Julius pale kwenye D. Attempt moja ya maana, bahati mbaya
Eric Edson Mwijage. Chenga matata mno Eric Mwijage. Mpira unaotoa nje ule kona. Anton Mlingo six bet. Alikishasimama kocha Melis Medo.
Anthony Mlinga aliona Eric Mwijage, nimesema mwanzo ni mmoja kati ya wachezaji wenye skills kali mguuni. Aliweka cross ile, Anthony Mlinga akasema hapana, jeshi la polisi naliona hapa, wacha nikimbilie kituoni kwanza. Hajaruhusu goli. Hivyo vivyo kwa Bene David Kakolanya, wote waliruhusu katika mechi zilizopita.
Jacob Raymond yuko katika penalty area, amelala mchezaji wa Namungo. Hassan Jafar, mkono ule, yes, unaonekana mkono wa Samuel Jackson Nditi ulikwenda ulifika kwa Meddie Kagere. Luhende David Charles, Joseph Petro Mahundi anapoteza nafasi ya wazi. Kagera Sugar miongoni mwa nafasi ambazo wametengeneza na wakafika walipotaka kufika, lakini mpira wa mwisho umekwenda nje. Eric Edson Mwijage
Ni kama Namungo walitegeana hivi kwenye nafasi sahihi, kaweka vile, bahati mbaya kwake na bahati nzuri kwa Namungo. Weka pasi nzuri Eric Mwijage, attempt yake
jaribu kupambana kuingia nayo ndani huko, lakini oh, wako wenyewe tena mchezo, oh, mpira wake unakwenda nje. Leo watu wanakaza kuinuka kwenye viti na kurudi tena kushika vichwa.
Chips zinakaangwa, sikia
Beno mkali kweli kweli, mpira wake umekwenda nje katika lile jaribio ambalo kwenda kufanya Joseph Petro Mahundi.
Mahundi uwe nafasi sahihi kwenye box, lijishuti lile lika nje ya uwanja. Nilikuwa namzungumzia David Charles Ruende, amecheza pamoja na kocha msaidizi wa Namungo.
Asilimia ni 54 umiliki wa kabumbu kwa Kagera Sugar na 46 kwa Namungo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Hakuna bao ambalo limefungwa katika mchezo. Timu zote mbili zimetoshana nguvu. Hiki ni kipindi cha pili na mwamuzi Isihaka Mwalile kutoka Dar es Salaam akianzisha dakika 45 zingine. Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya Namungo Football Club, wauaji wa kusini kutoka kule Ruangwa Lindi. Kazi ni moja, wamepambana mno kipindi kile cha kwanza. Ulama Eid Salum niko hapa pamoja na mwenzangu Egbert Rugasira. Eric Mwijage, Petro Mahundi, Joseph inachezo imekataa ile, unaondosha Namungo. Hey. Hey. Jacob Raymond, filimbi imekwisha lia
Eric Mwijage akatoa mmoja mpira mzuri zaidi, Vipas attempt ikaenda kula nguzo. Mahundi yule alitazama vyema
na Geoffrey Manyasi, mpira wake umeenda kugonga nguzo ya pembeni.
Manyasi.
Kazi kubwa ambayo imefanywa na Joseph Petro Mahundi. Bado Mohamed Salum anajaribu kuweka katika nafasi nzuri sasa. Side. Elis Medo.
Wanakwenda tazama,
Hii hapo ilikuwa pasi ya kupenyeza Sifu katika eneo
line 1 alisema ni offside.
alichoamua line 1 anajua yeye. Sisi tuna faida ya picha za marejeo. Inaonekana inapendwa na wachezaji ambao wanakuwa na performance kubwa. Simon Msuva anaipenda pia, lakini pia Kapombe.
Inacheza mpira, wanaweka mpira ndani ya kamba. Kagera Sugar ameni Namungo Football Club ulivuka katika goal line bila shaka. Hassan Salum Kabunda, kosa kosa nyingi, hatimaye wanakwenda kushangilia kwenye corner flag, na kuna jambo linaonyesha kwenye t-shirt ile, wanapata bao Namungo. Hassan Salum Kabunda, tazama ilivyokuwa, ilipigwa mpira mrefu ukagongwa kichwa, aliukosa MK14,
Kipindi cha pili,
Ulikuwa ni mpira ambao hakuna mtu aliyeelewa.
Namungo Football Club wanapata goli kupitia kwa jezi namba 17 Hassan Salum Kabunda.
Ukaenda ku Medi, yule ni Medi Kagere na Kabunda.
aliukosa mpira MK14 ukaenda kumalizwa na Hassan Salum Kabunda.
Hawakuwa na mawasiliano, lakini wamekubaliana kuweka mpira nyavuni.
Wanasogea nao tena huko David Charles. Hamisi Alifa amefika kule kwenda kucheza na Eric Edson Mwijage. Weka mpira mmoja mrefu huku, inarudishwa tena. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema anakuja Saka Mwalile. Naam, wanakwenda kulevel scoreboard Kagera Sugar.
Peter Lowassa yule.
Wanakwenda kulevel scoreboard Kagera Sugar, mingi ya punde tu.
Yes, Peter Lwasa nimetoka kumzungumzia. Mmoja kati ya wachezaji wakatili kwenye eneo la box, iliingizwa hii cross. Wametengeneza vijingi, lakini hii hapa pocha. Peter Lwasa kutoka Kampala, Uganda pale, kwa bonge la vipas kwenye box. Peter Lwasa akiwa katika eneo la mwisho kabisa
Dakika ya 19 kipindi cha pili,
Peter Lwasa ameingia punde tu,
akamalizia.
Kagera Sugar wanapata goli kusawazisha kupitia kwa jezi namba 20.
anakwenda kulevel scoreboard. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Edson Eric Mwijage. Weka mpira mmoja mrefu ndani huku. Hey. Ilikuwa mtihani, akaenda kutoa nje. Ramadhan Mohamed Chalamanda
Ilikuwa ni mpira mrefu ambao mawasiliano yalienda ndivyo sivyo. Ramadhan Chalamanda,
na Samuel, kadi ya njano David Charles Luhende.
experience kubwa anayoonyesha David Charles Luhende, lakini ule ni ukomavu wa au matatizo katika eneo lake la hatari. Hiyo hapo Mohamed Musa alikubali David Charles Luhende akasema a tulia hapa. Alichokifanya ili apate kadi, anajua mwamuzi ndiye ametafasiri sheria za mpira wa miguu. Sisi acha tutangaze tunachokiona.
Wanasogea nayo Deogratias Judi Kamapia, kakataa Beno David Kakolanya kona,
What a surprise shoot.
wanakwenda kupongezwa.
Ilikuwa ni mpira mzuri hivi. Mafie, what a strike. Bonge la shuti, lakini Beno David Kakolanya alikuwa amesimama sehemu sahihi.
Cheza mpira moja mrefu huku, hatimaye dakika 90 za mchezo huu zinakamilika, timu zote mbili zikigawana alama mara baada ya sare ya bao 1-1, wakianza Namungo muda mfupi uliopita, mara baada ya kupata bao wakasawazisha Kagera Sugar,
Dakika 90 za mchezo NBC Premier League kati ya Kagera Sugar Football Club dhidi ya Namungo Football Club zinatamatika kwa timu mbili kutoshana nguvu.
hivyo wanagawana alama moja. Walikuwa nami katika matangazo yote ya kabumbu kwa dakika zote 90. Ulama Eid Salum, full time Kagera Sugar 1 Namungo 1.